Leo kuna solution nataka nikupatie. Kama processor yako, yani ya laptop yako au CPU iko slow, hivi ndivyo unavyoweza kuifanya ikawa speed. Kwanza lazima ufahamu kwamba laptop kuanzia generation ya 8 zina teknolojia ya Intel Turbo Boost Frequency, kwa maana kwamba ile base frequency ambayo laptop inakuja nayo huwa inaweza kujiboost automatically, hauhitaji kufanya kitu chochote mpaka maximum clock speed ambayo hiyo processor yako imekuwa assigned. Kwa mfano, hii ni Core i5 generation ya 8, Turbo Boost frequency ya hii laptop ni 3.6 GHz pale ikiwa nimeisubject katika workload, yani heavy workloads, ambapo base yake ni 1.7, kwamba inaanzia 1.7 speed ya processor au ya CPU ya laptop. Lakini ukiangalia hapa Turbo Boost frequency, mara nyingi laptop nyingi watu wanazotumia huwa haifikii ile pale 3.6. Kwa mfano kama ni generation, yani haipati ile maximum. So hivi nataka nikuelekeza namna gani unaweza ukaipata ile maximum speed ambayo unaweza kufanya laptop yako inakuwa very fast hapa. So this is how you do it. Let's do this. Utakuja kuna laptop yako, kuna search bar hapa, uta type control, uta open, utakuja kwenye category, utaweka katika small icon, utakuja sehemu ya power option, uta open, utakuja hapa, hakikisha iko katika high performance, enda change advanced power setting, utakuja kwenye processor power management, utakuja kwenye minimum processor power state iweke katika 0, alafu utakuja na maximum processor power state yenyewe iwe katika 100. Baada ya hapo uta apply then okay. Ukuja kwenye laptop yako Windows XT, ona speed imeongezeka, inacheza mbili saizi kutoka base ya 1.9, lakini ilitakiwa icheze 3.6. Hii ni kwa sababu hatuna heavy workload ambazo tunazifanya huku, ndio maana inacheza hapa. Ina maana tukifungua task nyingi kwa tuna perform heavy workloads itafika mpaka 3.6. For more content like this, make sure una share, una save na una like.